Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Mhandisi Dr. Bini Satano Mahenge amesema wilaya zote zipo tayari kutoa majengo na maeneo ya kuweza kujenga chuo cha kilimo.
Kubwa upo utashi wa pande mbili. Utashi wa Sokoine University wako tayari kuwekeza huku kwetu, na sisi wana Ruvuma tuna utashi, tuko tayari kupokea. Hawa sasa wanafungua ukurasa mzuri sana wa kuwekeza kama taasisi ya training katika mkoa wetu wa Ruvuma, ambao itakuwepo Ruvuma milele na milele.
Naibu makamu mkuu wa chuo cha upande wa taaluma Profesa Peter Gila amesema mafunzo ya chuo cha Sokoine mkoani Ruvuma yataanza katika kitivo cha misitu, wanyamapori na utalii ambapo kitasimamiwa na Profesa John Kesi.
Shughuli za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo mkoani Ruvuma unazozindua leo kwa kuanzia zitaongozwa na ndaki ya misitu. Ndaki ni Swahili, ni jina la Kiswahili sasa, ile college kilimo Morogoro. Hiyo ni ndoto yetu kubwa ambayo tunaamini kwamba kwa ushirikiano wenu tunaweza kufikia.
Wakurugenzi na wakuu wa wilaya za Nyasa, Tunduru na Songea wamesema ujio wa chuo kikuu hicho cha SUA utakuwa ni ukombozi katika kilimo, utalii pamoja na miundombinu ya ujenzi wa maboti ya kisasa.
Tunatarajia kuwapa Chuo Kikuu cha Sokoine kampasi hii ya Maliasili eneo lenye ukubwa wa ekari 100 kwa ajili ya kujenga kampasi yao na pia kujenga viwanda vya kuchakata mazao ya misitu.
Tulikuwa tushaanza kutenga eneo ni hekta 100 ambazo sasa na ekari 200, ambao mchakato sasa uliopo ni kupeleka kwenye vikao rasmi. Naangalia kama tunaweza tukapata majengo ya kuanza masomo kabla ya kufikia muda huo wa kuanza kujenga iko chuo. Kutokana na hii programu itatusaidia kuongeza uzalishaji, tutapata wataalamu mbalimbali ambao watatuwezesha kuweza kufundisha vijana wetu kwenye upande wa kilimo. Tutazalisha vizuri, na kama unavyojua wilaya ya Tunduru inazalisha zaidi korosho.
Tutakuwa na mradi wa ufugaji samaki ndani ya ziwa, yaani vikundi vitafundishwa na vitajengewa uwezo na kuhakikisha kwamba wanakuwa hawategemei samaki ambao wako ndani ya ziwa. Kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili tena tumepata msaada na ushirikiano mzuri wa kuleta wanyama katika kile kisiwa chetu ambacho tumekitangaza.
Katika kikao hicho cha uzinduzi wa shughuli za Chuo Kikuu cha Sokoine SUA kilishirikisha wadau mbalimbali wa sekta zote za kilimo, maliasili, mifugo, wanyamapori kutoka wilaya zote za mkoa wa Ruvuma, ambapo katika mambo ya utalii itahusika wilaya ya Nyasa, wanyamapori itahusika wilaya ya Tunduru na Madaba watahusika na swala la misitu. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.